Dudu Baya ametolea maelezo kile alichokifanya kwenye stage ya miaka 30 ya Bongo Flava. Dudu Baya kwenye stage ile alipanda akatoa lugha ambazo sio nzuri, sio lugha safi, ni lugha chafu. Na ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii pamekuwa na story nyingi kumuhusu yeye akitrend kwa kile ambacho amekifanya. Sasa wengine walitegemea Dudu Baya angekuja kuomba radhi na kusema kwamba alichokifanya si sahihi, lakini Dudu Baya amekuja hadharani na kusema kwamba alidhamiria kufanya vile na vitu vingine tofauti tofauti ambavyo utavisikia hapa akizungumza Dudu Baya. Msikilize hapa Dudu Baya na utoe maoni yako kwenye uwanja wa comment. Mimi ni Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti.
Salam alaikum wa Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo wa Tanzania na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwepo mamangu Mheshimiwa Rais na wazee wote wa nchi hii. Kwa heshima na taazima nasema hivi, hakuna hapa anayeomba msamaha. Nilishawahi kuzungumza miaka mingi sana, napata show Marekani, Uingereza, mapromota wanaambiwa huyu msinipe show for many years. Hili tamasha limeandaliwa, waandaaji ni washikaji wangu wa karibu, lakini kila TV na redio kubwa ziliwaambia tamasha lenu hatutangazi mpaka mfute jina la Dudu Baya. Na wewe umekuwa ni mchezo kuanzia Clouds, EFM, media zote. So mpaka napanda jukwani, msikasingizie kale keupe. Hilo ni jambo la kweli, na mimi nampigania Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo siombi msamaha si TV, si Azam, siombi msamaha si TV gani, na nimewaambia waandaji hapo nilifanya makusudi, na niliwaambia waandaji show zinazofuata mikoa mingine sitaki. Mimi na uwezo wa kufanya show Musoma na Mambas 24 Entertainment. Nina uwezo wa kuandaa show zangu kama nina uwezo wa kuandaa show zangu Tabora. Kwa hiyo siwezi kuwa mnyonge, unatembea kwenye tamasha alafu wanaotangaza hilo tamasha ni maadui zako. Mpaka kwenye chumba ambacho nililala jana nimekuta reception, kuna mtu, mimi niko Mlimani City, aliingia chumbani kwangu. You better watch your back, homie. This is Mambas 24. Kwa hiyo pale sio keupe. Niliwataarifu waandaji mapema kwamba sijui kama mnaenda Mwanza, sitaki. Nafikiri mmenielewa vizuri wa Tanzania. Mwenyezi Mungu bariki Tanzania. Mwenyezi Mungu bariki watoto wa Tanzania wawe salama. Hatutaki ushoga. Mambas 24. We live your life. You better watch your back.